Online TV.
Huko. Anayesimama bila sababu naomba mumtoe nje. Tunaomba utulivu wa kutosha. CCM oye!
Rais Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM amesema hayo wakati akihutubia katika mkutano mkuu wa 10 unaofanyika ukumbi wa Jakaya Kikwete jijini Dodoma.
Mmepokelewa vizuri. Aidha, napenda kuungana na katibu mkuu wa CCM kuomba radhi iwapo kuna mjumbe au mwalikwa yoyote amepata shida ama usumbufu wa aina yoyote baada ya kufika hapa Dodoma. Ninaamini shida na usumbufu huo umejitokeza kwa bahati mbaya na wala si vingine vyovyote. Na kwa mara nyingine tena, nami niwakaribishe wajumbe pamoja na wageni wetu wote katika mkutano huu. Karibuni sana. Ndugu viongozi na wajumbe wa mkutano mkuu, kama ilivyokwisha elezwa na katibu mkuu, kazi za mkutano huu wa siku mbili zimegawika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni kupokea na kutathmini utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya chama chetu ya mwaka 2020 na 25, lakini sehemu ya pili ni kupokea na kutafakari utekelezaji wa kazi za chama na jumuiya zake kwa kipindi cha miaka mitano 2017 na 2022, na kazi ya tatu ni kufanya uchaguzi kwa viongozi wa kitaifa wa chama chetu watakaoongoza kuanzia mwaka huu 2022 hadi 2027. Kwa kuzingatia uzito na umuhimu wa ajenda hizo tatu kwa mustakabali wa maendeleo ya chama na taifa letu, napenda kueleza kwa muhtasari mambo yafuatayo. Utekelezaji wa ilani ya CCM ya uchaguzi ya 2020-25. Kama tunavyofahamu, ilani ya uchaguzi ndiyo ahadi na mkataba uliopo kati ya wananchi na Chama cha Mapinduzi. Wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, Chama cha Mapinduzi iliahidi kuwa iwapo Watanzania wataichagua na kuipa ridhaa na kuongoza nchi, basi kazi ya serikali itakayoundwa na kuongozwa na Chama cha Mapinduzi itakuwa ni kutekeleza ahadi zilizoainishwa katika ilani hiyo. Hivyo basi, kazi ya kutekeleza ilani hiyo kwa wananchi ndilo jukumu la kwanza kabisa la serikali zote mbili zinazoongozwa na Chama cha Mapinduzi, yani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Na kwa kweli kazi ya utekelezaji wa ilani inaendelea kwa kasi kubwa. Hapa ningependa kukumbusha kuwa kipindi cha utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ni miaka mitano. Kwa kipindi hiki ni 2020 hadi 2025. Na kwa kuwa uchaguzi mkuu ulifanyika tarehe 28 Oktoba 2020, kwa bajeti yetu ya kwanza tuliyotekeleza ilani ya uchaguzi ni bajeti ya mwaka 2021 na 2022, na sasa tuko katika mwaka wa pili wa utekelezaji wa ilani hiyo. Kwa kuzingatia ukweli kuwa taarifa zitakazowakilishwa hivi punde kuhusu ilani, utekelezaji wa ilani ya uchaguzi kwa upande wa Tanzania bara na Zanzibar ni za kipindi cha takriban miaka miwili tu. Hivyo kwa wale watakaopenda kutupima, basi ninawaomba wazingatie hilo kwamba bado tuko kwenye mwaka wa pili wa utekelezaji wa ilani hiyo. Na kwa sababu ya muda, nadhani sina haja ya kueleza mafanikio yaliyofikiwa hadi sasa, kwani si muda mrefu Waziri Mkuu pamoja na makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar wataifanya kazi hiyo. Lakini jukumu letu la pili ni utekelezaji, kupokea na kutafakari utekelezaji wa kazi za chama na jumuiya zake kwa kipindi cha mwaka 2017 2022. Katika sura ya 10 kifungu cha 165 ya mwelekeo wa sera za CCM katika kipindi cha mwaka 2020 hadi 2030 unatukumbusha kuwa Chama cha Mapinduzi kinao wajibu mkubwa sio tu katika kuandaa au kusimamia maandalizi ya sera, na ilani zake, bali pia katika kutekeleza kwa vitendo sera na ilani hizo. Mbali na mwelekeo huo wa sera za CCM, yapo pia maazimio ya mkutano mkuu wa 9 wa Chama cha Mapinduzi ambayo kwa kuzingatia ibara ya 102 kifungu kidogo cha 5 ya Katiba ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 1977 toleo la 2022, ni wajibu wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kusimamia utekelezaji wa maazimio hayo niliyoyataja mkutano mkuu wa 9. Hivyo Halmashauri Kuu ya CCM Taifa ina wajibu wa kuwasilisha mbele ya mkutano mkuu huu wa 10 wa CCM Taifa taarifa yake kuhusu utekelezaji wa kazi za chama na jumuiya zake kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita, na taarifa hiyo itawasilishwa. Taarifa hiyo ambayo itawasilishwa kwenu baadaye pia inatoa tathmini na kipimo cha utendaji kazi wa kamati kuu pamoja na secretariat ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, ambazo muda sio mrefu kama ilivyosema zitawasilishwa hapa. Ni taarifa iliyosheheni mafanikio makubwa kwa chama chetu, hususan katika eneo la uchumi na ujenzi wa misingi imara ya chama kujitegemea. Vile vile inajenga msingi wa mwelekeo na kupendekeza malengo ya chama chetu katika kipindi cha miaka 5 ijayo mbele ya mkutano huu mkuu. Lakini taarifa hiyo pia itasema kwa kiasi kidogo mageuzi yanayoendelea kufanywa ndani ya chama chetu na kukirudisha chama mikononi kwa wananchi. Ni matarajio yangu kuwa wakati utakapofika, kila mmoja wetu na hususan wajumbe wote wa mkutano mkuu tutayazingatia kwa makini mapendekezo hayo na kuyapitisha kwa faida na maendeleo ya chama chetu na Watanzania kwa ujumla. Jukumu letu la tatu ni uchaguzi wa viongozi wa chama wa ngazi ya taifa. Nilipokuwa nahutubia mkutano mkuu wa Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi, nilitumia msemo muoshwa huoshwa. Sasa mimi na wenzangu wa Halmashauri Kuu ya Taifa na Kamati Kuu tuliosha wenzetu kutoka ngazi ya shina mpaka kufikia mkoa, na leo ni zamu yetu kuoshwa. Nachowaomba, mtuoshe, tutakate, turudi kukitumikia chama hiki. Lakini kama tunavyofahamu, chama chetu ni taasisi ya kidemokrasia ambayo chimbuko la uongozi wake ni wananchi wenyewe, wanachama wa CCM na wapenzi. Hivyo uchaguzi tutakaofanya hapa ni kielelezo muhimu sio tu cha ukomavu wa demokrasia ndani ya chama chetu, bali pia haki, usawa, amani na maendeleo, mambo ambayo ndiyo nguzo za itikadi na siasa zetu. Lakini wakati naeleza haya, lazima niseme kuwa katika chaguzi zilizokwisha kufanywa
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.